Mtazamaji wa Babu KTZ na Blessing Sunday, niko hapa naendelea kuchukua taarifa kutoka kwa waimbaji wa Heaven Dwellers Praise and Worship Team. Niko nao hapa wakati wakiwa kwenye mazoezi. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko salama kabisa?
Namshukuru Mungu kabisa.
Naona unaendelea kuwapigia kinanda. Wewe ni mwalimu wa hii timu ya Heaven Dwellers?
Hapana.
Ndio, ni nani sasa?
Mimi ni katibu, but pia Mungu amenipa karama ya kujifunza chombo hiki cha muziki.
Okay. Sasa natamani kuzungumza kitu na wewe, kama hautajali tukae pembeni tuzungumzie, ili kwamba hawa wanaendelea na mazoezi yao, sisi tukae pembeni tuendelee, si ndio? Okay. Mtazamaji wa Blessed Sunday, sasa ninakwenda pembeni na katibu wa timu ya Heaven Dwellers ambaye siku hii ya leo tumewavamia kwenye mazoezi yao kwa ajili ya kuweza kupata vitu ambavyo wanavyovifanya. Karibu tukae hapa kwamba tuweze kuzungumza vizuri kwa undani zaidi. Heaven Dwellers, Heaven Dwellers. Kwa nini Heaven Dwellers?
Ya, kwa sababu ni kikundi kinachohusika na kumsifu Mungu hapa mkoani Kigoma ambacho kinahusisha vijana tu.
Vijana tu. Kwa hiyo sisi wazee hatutakiwi.
Of course vipaumbele ni vijana kwa sababu tunaamini vijana wana nguvu kama maandiko yasemavyo. Yeah.
Aha, kumbe ni vijana. Na kijana anayeruhusiwa kujiunga na Heaven Dwellers ni wa kuanzia makamu yapi? Yani awe amevuka miaka 18 au hata kama akiwa chini ya miaka 18 anaruhusiwa kuja kujiunga na Heaven Dwellers?
Of course kipaumbele ni wale ambao wamemaliza elimu ya sekondari na wanakuwa wako muda mwingi mtaani, kwa hiyo tukaona tuanzishe hiki kitu kwa ajili yao ili ule muda watu wasiwe busy kufanya vitu ambavyo havimtukuzi Mungu, wajiunge na kundi letu na kuendelea kumtumikia Mungu.
Aha, kumbe ni iliandaliwa kwa niaba ya vijana ambao wanamaliza form 4 wasiendelee kukaa mtaani na kujikita kwenye makundi maovu, ila wakae kwa Kristo, si ndio? Jambo zuri sana, ni jambo la kubariki. Mtazamaji wa Blessed Sunday, niko hapa na katibu wa Heaven Dwellers Praise and Worship Team ambayo inapatikana hapa mkoani Kigoma, na huwaga mnafanya event.
Yeah.
Mnafanyaga ibada za kusifu na kuabudu na event zingine.
Yeah.
Hii Heaven Dwellers Praise and Worship Team imeanza mwaka gani labda?
Heaven Dwellers imeanza mwaka 2021.
Tumemaliza kuzungumza na katibu wa Heaven Dwellers Praise and Worship Team ambaye tulikuwa pamoja naye, lakini bado hatujaishia hapo. Natamani kuzungumza pia na kaka hapa. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Hebu karibu kwanza tukae hapa. Karibu kwanza tukae. Kaka, wewe unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kama kwa jina la Bernard Oscar Baraguza.
Bernard Oscar Baraguza ni mwimbaji wa Heaven Dwellers.
Yes.
Ni mwimbaji wa Heaven Dwellers. Umejiunga na Heaven Dwellers mwaka gani?
Nimejiunga na Heaven Dwellers ilikuwa ni mwaka 2021.
2021. Ina maana kwamba Heaven Dwellers ilipoanza na wewe ulianza nayo?
Sio kwamba ilipoanza ndio ilipoanza, yani ilianza 2021 lakini
Ilipishana miezi kidogo.
Yes, nilijiunga kama mwezi wa 6 hivi, kama wa 7 hivi.
Okay. Na ni changamoto gani, yani ni kitu gani kwanza kilichokuvutia wewe kuweza kujiunga na Heaven Dwellers?
Cha kwanza labda niseme mwanzo wa kujiunga kwangu ni kwamba nilitaarifiwa na kiongozi, nilikaribishwa kwamba unaweza kuja kujiunga, nikasema pia nami naweza kujiunga kwa sababu madhumuni ya kundi lenu na mimi pia ni kama vinaendana, so nikaona nijiunge pia nao.
Okay, mtazamaji wa Blessed Sunday, kaka alivutiwa na kiongozi wa kundi, nafikiri alikuwa ni mwenyekiti.
Yes.
Akamkaribisha kwenye kundi la Heaven Dwellers Praise and Worship Team kwa niaba ya kujiunga, na akajiunga nao mwaka 2021 na mpaka sasa bado yuko na ndani ya miaka hii mitatu kuanzia 2021 mpaka 2024. Ni changamoto gani ambazo umezipitia ukiwa ndani ya Heaven Dwellers?
Changamoto niliyopitia ni kwamba sikuwa nao muda wote kwa sababu ya masomo. Kuna muda nakuwa naondoka na mwingine narudi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya mimi nikiwa sipo nakuwa sishiriki nao, ndio changamoto ya kwanza. Ya pili ni kwamba muda wa mazoezi nakuwa labda nayo nakuwa busy kulingana na majukumu nilionayo ya kimasomo. That is changamoto.
Okay, Heaven Dwellers ni kundi la vijana, ni vijana, nimeambiwa hivyo na katibu kwamba ni vijana walioko humo. Hakuna namna labda unaona kwamba kuna namna watu wanatafsiri kwamba ni kikundi fulani tu cha kawaida, au kuna namna watu wanawapokea vizuri?
Watu wanatupokea vizuri kwa sababu Heaven Dwellers nafikiri tunaweza tukasema ni kundi linalotokana na watu vina vijana ambao wanatoka makanisa mbalimbali, yeah.
Yes.
Yeah, makanisa mbalimbali ambao wanamjua Mungu. Kwa hiyo kutuchukulia vingine inakuwa ni ngumu sana kwa sababu wengi wanatufahamu tunatoka makanisani mwao.
Wow.
Mtazamaji wa Blessed Sunday kutoka Babu KTZ, nilikuwa niko na brother Bernard.
Ya Baraguza.
Yes, Bernard Baraguza ambaye naye pia amejiunga na Heaven Dwellers ikiwa ni mwaka 2021 na amekuwa nao mpaka huu mwaka 2024. Mtazamaji, yako mengi ya kuendelea kuyasikia na kuyajua kwenye kundi hili.